Zake ndugu yetu Joseph Tirop, Mama Yvonne pamoja na watoto wako na the twins, familia yote, bamuru yangu, Bamuru Linus na familia nzima, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, viongozi wote walioko hapa siku ya leo, viongozi kutoka serikali kuu na serikali ya ugatuzi, waombolezaji. Ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Ongigake ilosunot Kiptayat. Ningependa kuchukua nafasi hii kulete rambirambi zetu na zetu, ninasema rambirambi za rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, rambirambi yangu mimi binafsi na pamoja na familia yetu. Nimeweza kukuja na msichana wetu ambaye ni June, pengine angesimama tu na aweze kuunga mkono. Niko na my sisters in laws pia hapa, ingawaje najua wanamjua Tirop kwa njia nyingine, lakini wacha tu wasimame ili waweze kuunga mkono pia. Triza na Elizabeth na watu wengi ambaye wanafanya kazi pamoja na sisi, pengine wangeenda tu kusimama, pengine kina Nzile, msimame nyinyi wote ambao mmefanya kazi na Linus na kwa njia nyingine na ndugu yetu Tirop, na wengine nafikiri wako sehemu tofauti. Wacha niseme kwamba siku ya leo ni siku ya huzuni sana kwa ajili ya kumpoteza huyu bingwa, huyu ndugu yetu. Mimi pengine sikumjua Tirop sana, lakini kupitia bamuru yangu Linus niliweza kumjua miaka mingi iliyopita, na najua kwa sababu ya kazi zake nyingi hatukuweza kukutana hata pamoja na familia, lakini kwa njia ya huyu bamuru yangu Linus, nyinyi pia umeweza kukua familia. Lakini najua kwamba Mheshimiwa Rais aliweza kumjua zaidi huyu ndugu Tirop. Mama Constantina, mutyo mising koboto lagokuk tugul amu lakweng'ung nekoibet. Pole sana familia. Najua kwamba kumpoteza ndugu ama kumpoteza mtu wa familia ni jambo ambalo hata pengine haiwezi kueleweka, na ni jambo ambalo inaleta uchungu mwingi sana katika familia. Wacha niseme Mama Yvonne, pole sana, pamoja na Kigen na wale wasichana wengine. Wacha Mungu awasaidie, maana huyu Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu ambaye anapanguza machozi yetu. Wacha niombe kwamba Mungu aweze kupanguza machozi yenu katika wakati mgumu kama huu. Nimeona katika historia ya ndugu Tirop pia, na nimesikia kwa wale ambao wameweza kuongea kwamba kweli nchi yetu ya Kenya imempoteza mtu wa muhimu sana. Unajua, mtoto ambaye amezaliwa mwaka wa 72 na akaweza tu kusomea primary school ambaye ni ya nyumbani, na akaweza kufuzu na akaenda shule kama ya Kapsabet Boys na akafuzu na akapita, akaenda chuo kikuu ya Nairobi University. Na wakati nimesoma pale, naona kwamba huyu ndugu alitoka na first class. Unajua, mtoto ambaye amezaliwa village na kuweza kuenda hivyo, ni kutuambia kwamba ni mtoto kweli ambaye Mungu alikuwa amembariki, na kupata first class katika chuo kikuu sio jambo rahisi. Na tunashukuru kwa wakati Mungu alimpatia aweze kufanya kazi na serikali yetu, na tunajua kwamba kuna wote ambao wametoka Central Bank mahali alikuwa anafanya, tukiongozwa na DG wetu, pole ni DG, pamoja na wote ambao wanafanya kazi Central Bank. Tumempoteza kweli mtu ambaye kwa miaka yake tu ya 53 alikuwa na miaka mingi ya kuweza kusaidia nchi yetu ya Kenya. Lakini kama tunajua, ya Mungu ni mengi, na ni Mungu ambaye anapanga haya mambo yote. Kwa hivyo tu acha niseme Ngotoretok Jehova akobukwok beekab kong. Kwa Mama Yvonne pamoja na watoto, wacha Mungu akusaidie. Wakati ni watu wameongea hapa, wamesema kwamba wewe ni mama ambayo kweli uko na nguvu, lakini najua katika wakati huu inaweza kukua wakati mgumu, lakini wacha Mungu aweze kukusaidia pamoja na watoto wako na pamoja na wote wa familia. Ningependa kusoma neno la Bwana ambaye ningependa kusoma ili kuweza kuwatia moyo siku ya leo kutoka kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 17, 18 na hapo mistari mingine mbili. Nitasoma katika lugha ya Kiingereza. Biblia inasema, the righteous cry out and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. The righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. Verse 21, the Lord will rescue his servants. No one who takes refuge in him will be condemned. My prayer for you, my dear sister, and your children and the family is that you may take refuge in the Lord Jesus Christ. To the family, I pray that you take refuge in the Lord Jesus Christ, because he is the Lord who is the comforter of our broken hearts. Mungu awabariki na Mungu azidi kukua pamoja na nyinyi. Poleni tena. Asante.
Thank you very much. That brings us to the end of our speeches and tributes. And now we hand over the program to the church. And as we switch to this side, allow me to invite the moderator, St. Paul's Kobujoi. The moderator, kindly come forward so that you guide us from here. Moderator, please.
Kwa heshima na taadhima kuu, ningependa kuwasalimia nyote. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele.
Daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Wakristo wote wa parokia ya Kobujoi niweze kutoa risala za pole hasa kwa familia na wote ambao mwenda zake wameathirika kwa sababu ya mwenda zake. So tunasema pole kama parokia. Wageni wote pia tunawakaribisheni hapa Kobujoi. So Tirop amekuwa mtu ambaye amekuwa akitusaidia sana, hata akiwa Nairobi kama kanisa tumekuwa tukipokea mchango wake wakati tuko na jambo lolote, yeye amekuwa akitusaidia. So kwa niaba yetu sisi wote Wakristo wote wa Kobujoi tunasema pole. So namwalika Badri aweze kuendelea kuanzia hapo. Asanteni.
Familia ya Joseph, Mama Yvonne, Her Excellency First Lady Rachel Ruto, Deputy Governor, waheshimiwa wote.